Vatumbua maradhi mengine sio vile vya siku nne. Ndio ukaona umewekewa ima ufunge Jumatatu na ufunge na Alhamisi. Hii ina kazi yake na hii ina kazi yake. Ikaja masala ya 13, 14, 15. Ikapatikana kuna virusi, ukikaa zaidi ya siku 15 hujafunga hata siku moja, kuna ngoma mzito sasa hiyo yazuka. Ngoma virusi hatari wa vibana. Alafu jingine wakakuta mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Ukikuta wengi wanaokosana wanakosana katika hizi siku tatu. Wengi wanaoachana waachana katika hizi siku tatu. Ule mwezi ukikamilika, basi akili hukorogeka. Ule mwezi ukikamilika, ndo pale saa ingine utasikia sisi kule kwetu usikia hinazi imeliwa na mwezi mpaka nini hii matunda pia yaathirika na ule mwezi, ingawa huja kwa faida ya vitu vingine, kuna vitu vingine vafaidika na ule mwezi kukamilika, lakini sisi kisaikolojia, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15 akili huwa imevurugika, pressure, yani pressure inakuwa juu siku zile tatu. Ndo tukamwambia tuburudishe, kwa sababu Mtume swalla sallam alisemaje? Inna shaitana yajri min ibni adama majra dam fadhayiquhu, mbaneni kwa saumu. So, kila ukifunga wewe ile mnahitaji circulation ya kutembea kwa damu inatofautiana, yani inakuwa slow kuliko ukila damu yatembea haraka haraka. Sasa na kila damu ikitembea pressure kupanda huwa kazi rahisi. Sasa utakuta watu wengi kuachana, wewe ukitoboa mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15 usikosane na mtu, utaendelea. Lakini mkavumiliana, alafu mkaja mkalikoroga mada, yani nyinyi mnataka kuanza kusuluhisha hizi siku tatu hizi za mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15, mtazidi kuvurugana. Fadhali subiri, mwambie subiri, kuna nini? Ah, subiri hivi sasa mimi sijisikii fresh fresh. Maana hizi mwezi 13, 14, 15 uambiwalo huwa balaa. Hata mtu akwambia asante, samahani, angalia samahani yenyewe pia anavyoniambia samahani, hata haniangalii. Sasa alikuwa anataka nini? Avunje shingo na macho na sama. Sasa wenzetu wamekuja wao, lengo ni kuja kuukejeli Uislamu, lakini alhamdulillah Mungu akajalia wakaja wakautumikia Uislamu. Sasa utaona sisi Waislamu hatupekui pekui. Sasa hii hadithi inatuonesha kwamba haimaanishi mi nimesoma siwezi kufaidika kwa ambaye hajasoma. Na itutoshe, hakuna kiumbe aloumbwa na Mwenyezi Mungu mwenye elimu iliyokamilika kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi tunayoisoma mara nyingi sana, ile hadithi ya kunna julusan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ittala alaina rajulun shadidu bayadhi shadidu sawadi. Ile hadithi tunaisoma na tusomeshwa pengine katika masala adabu, ukitaka kukaa mbele ya mwalimu ukae vipi. Siku hizi huwezi kumwambia, maanake mambo ya kupiga magoti hakuna tena kwenye ziti, atakaye kuketi kutegemea, atakaye kuketi kujiachia. Umefahamu? Ile hadithi ukiisomesha ukasema adabu ya kukaa mbele ya shekhe ni vipi, angalia namna gani, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi. Haiendi kwa mambo namna hii, mwambie kile mwanafunzi aje ategemeze miguu, la. Lakini madhumuni mimi nitakao kuelezea katika hii hadithi, angalia, alimuuliza Mtume masala kadhaa kadhaa, na lile la mwisho pia Mtume swalla sallam angeweza kumjibu, lakini ataka kumuonesha kwamba huyu alikuja kuuliza pia msimuone hajui chochote, kuna baadhi ya masala yeye ayajua. Tuko alipomuuliza fa akhbirni ani saa, Mtume swalla sallam akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama. Mtume swalla sallam alikuwa ataka kutufundisha sisi kwamba anayekuja kuuliza si maana kwamba wewe umemshinda kwa kila kitu. Mpe zawia, mpe sehemu, mpe space kwamba na yeye huyu anayo, kuna masala hata kama wewe haya masala kwako wayaona kama hayana umuhimu, kama alivyokuwa Nabii Allah Musa na nani na Khidri, akaona masala gani haya mimi yatanisaidia nini katika mambo masala kubalighisha dini, ona masala ni jahazi.
Ni meli meitoboa, ni ukuta meujenga, ni kijana memu. Haya masala haya mimi hayaingiani. Mpaka Mtume swalla sallam akasema rahimallahu akhi Musa lau sabara, tungepata faida nyingi lao angesubiri. Lakini Musa aliona mi hapa. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia kuna mja wangu allamnahu min ladunna ilma, nenda ukasome nawe. Hata kama ni jambo kwamba wewe kwa mtazamo wako waliona hili jambo halina maana yote, lakini amekushinda kwa jambo hili, wewe hulijui. Kwa hiyo yatufundisha namna gani hii hadithi, usijione wewe wamuelezea mtu kitu kwa kuwa wewe khalas umejua kila kitu na huyo hawezi kufaidisha kitu chochote. Kwa hiyo wazee wetu Mungu aliwabariki wakawa hawakubali mtu kusomesha na akawa yeye wale wanaowasomesha atoke bila kujua nani aliyofahamu na nani ambaye hakufahamu. Kwa kuwa mimi niliona nilikuwa nizungumzie mada nyingine, lakini hata tuzungumzie turuku tadrisi, njia za kufundisha. Lakini hii njia hii ya kufundisha nitaitolea kama kwa namna ya kiswa, hasa tutafaidika. Mwalimu mmoja hadithi asema, mimi niliwahi kwenda kuomba kazi ya kufundisha. Si ndio nyinyi shughuli yenu ni hiyo? Alikwenda madrasa kuomba nafasi ya kufundisha kwanza. Lakini kabla sijaingia hapa, tujue umuhimu ambao kwamba nyinyi mwafungamana nayo ni tablighi risala, kufikisha ujumbe wa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika masala ya kuelimishana dini, Mtume alisema balighu anni, ya salam. Yani wewe wenda, nani alokutuma? Ni Mtume. Una authorization kwa manake leo mwalimu wa skuli ameandikwa na serikali, si ndio? Lakini hawezi kusema mimi ni serikali. Serikali umekuja nataka kazi, amekupa kama kazi, lakini pengine serikali hata haikukutambua, haikusema mimi nataka wewe. Mtume swalla sallam ataka kila mmoja katika sisi awe ni muballigh anhu, anabalighisha kupitia kwake. Usende na fikra kwamba mimi nasomesha kama mimi nimesomea. Mimi nasomesha kwa kuwa Mtume amesema tufundishe, tubalighishe, na huwezi kubalighisha bila kwa njia yoyote ambayo kwamba ya kubalighisha kama njia ya kuweza kumfundisha mwenzako. Balighu anni walau aya. Kwa kuwa nyinyi insha Allah taala tutarajia ni mutakwenda kubalighisha. Jiulizeni kwanza, nyinyi mwabalighishana nyinyi kwa nyinyi hapa? Ndugu zangu, niwape hakika moja. Ukitaka kuwashinda wenzako, tamani wenzako wakushinde wewe. Chukua hii sentence muhimu sana. Ukitaka wewe uwe ndo the best katika wanafunzi hawa wenzako unaosoma mwenyewe, kuwa mkweli kwa kuwa wewe atamani kila mmoja akushinde wewe. Kivipi? Swala litakuja hapo. Kivipi? Yoyote unayemjua kwamba hakufikii, fanya bidii akushinde. Kaa na yeye, mwambie, mbona mimi naona wewe katika somo fulani halipandi. Unajua sisi katika kusoma tunajenga saikolojia mapema kwamba mimi bwana nahau si favorite yangu, mimi fiqihi si favorite yangu, mimi kadhaa si favorite yangu, mimi yani tunajivunja moyo mapema sisi wenyewe. Mimi nakumbuka wakati nilipokuwa mwanzo nasoma, akiingia mwalimu wa hisabu tulopambana naye sisi, akituambia hili somo yataka wenye akili. Sasa mimi nikawa najiuliza, wenye akili, kwani sisi tukaenda tusokuwa na akili tukaenda dukani hudanganywa? Sasa umeona ule mwalimu totally wengine ashawatoa katika ile klasi kwamba wao hili somo si lao, na haitakiwi. Yatakiwa mimi nimeingia klasi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, leo tunataka tuanze somo very easy, very simple, ni jepesi sana, rahisi. Moja ongeza moja ni ngapi? Moja ongeza moja ni ngapi? Ona sasa ndio somo lenyewe.
Nishakujenga wewe kwamba mimi nasomesha somo lilokuwa rahisi sana. Afadhali kunywa maji ni shida, shati uinue ile glasi upeleke mdomoni umize, moja ongeza moja, mbili, mbili punguza moja, moja. Ha, ona kazi rahisi. Moja gawanya watu watatu, haigawanyiki, kazi rahisi. Tatu gawanyia watu watatu, moja moja, ona kazi rahisi. Mmekuwa engeza, punguza, gawanya, kuna nini tena? Khalas, kazi namna hiyo. Rahisi si rahisi? Watakwambia rahisi. Kila mwanafunzi pale ashajengeka kisaikolojia kwamba mimi naenda kusoma somo rahisi. Ni kama ule aje kwambia mtu amekuja kusilimu, mwambia bosi, takusilimu wewe na Ramadhani kwa karibu. Atakwambia oye, afadhali umenikumbusha, nitasubiri basi. Nilikuwa mmesahau mwezi mzima, mwezi mzima kufunga. Kuna kufunga, kufunga nini? Hufai kula bwana, hufai kula kuanzia asubuhi, kuanzia alfajiri mpaka usiku. Ona na ile paka ameivuta. Huyu amekosa hikma. Na walimu, na baadhi ya walimu wakosa hikma namna ya kufundisha. Sasa huyu bwana alikwenda kuomba kazi katika madrasa ya ibtidaia primary. Mudiri, headmaster wa ile madrasa akampa class 3, lakini akamwambia, bwana, wacha nikwambie, umeona class 3 hapa sisi tuna wanafunzi wako na kategori ngapi? Tatu. Kuna wale makleva, yani we ukisema tu tayari, yani adhkia hawa. Kuna na wengine shati wafahamishe fahamishe, wakazanie kazanie, na kuna wale mabunga hawafahamu, we mfahamishavo umefahamu? Huyafahamu. Ukimuuliza umefahamu? Haa. Huyafahamu? Haa. Sasa hata hujui mvi, manake hakufahamu, umefahamu, sijafahamu, hukufahamu, sasa hata hujui. Sasa mimi hapa tumegawanya hii madrasa, hii class tunataka tuigawanye pati mbili. Pati moja wale ambao kwamba hawa wafahamu chap chap, pati moja wale ambao kwamba hawafahamu. Na wewe tunataka kukupa wale wanafunzi ambao kwamba hawafahamu. Sasa utaweza? Akamwambia marhaba, inshallah nitajitahidi. Ikawa apewe wale wanafunzi ambao kwamba wao hawafahamu. Wajua mpaka leo kuna matatizo katika idara ya elimu nchi nyingi. Kivipi? Asomaye ndo apewa kazi. Manake wajua leo kuna watoto wengi hawapendi kusoma, kujua nikifeli madha baada alfashal. Pengine utakuta vyuo vya dini wengi ni wale wanafunzi ambao kwamba yani ni nadira ukipata wanaojifundisha kama hivyo watakuwa walimu wa dini ana A au B. Yani kama dini haitaki werevu, yataka wazuka wazuka. Poleni kuzungumza namna hii, lakini ni hali hata mimi nimeishi nao nilipokuwa tukisoma. Wale vijana kitajiri wakifika sehemu fulani wakwambia sisi tutakwenda zetu wapi, tutakwenda zetu wapi. Sisi ambao kwamba wazee wetu hawana uwezo wa kutusomesha au hatukupata ile A na B, waambia nyinyi mtasoma madrasa inshallah mtamaliza, wewe utakupeka tahfidhil Qur'ani. Yani utakuta wazazi wingi hudhulumu wale watoto ambao si werevu sana, ndio hupekwa kwenye zuo za tahfidhil Qur'ani, wakang'ang'ana na walimu, lakini Mwenyezi Mungu wale walimu kwa ikhlasi yao wakatoboa. Sasa utakuta hizi serikali hakuna wale watoto walofeli wakawekewa program ni namna gani tutaweza kuwaokoa, kwa sababu kuanguka sio mwisho wa kutembea, ila ukikubali ubaki chini, lakini maadamu wajaribu kusimama bado wewe hujaanguka. Alianguka ni yule alioanguka kisha basi hapa basi tosha. La, Lakini kungekuwa na program kwa hawa ambao kwamba hawakufikia ile stage, kwanza kuwarudisha tena katika mtihani. Pili, yaweza kuwa result aliyopewa sizo zake. Tatu, yaweza mwalimu katika kusahihisha alikosea. Leo tungekuwa tuna grupu mbili za kusahihisha. Hawa wanasahihisha, alafu watakao kurudia mtihani wanasahihishiwa na wengine, alafu tuangalie zile result. Hawa hawajui hawa walipewa result gani. Mathalan, mimi kama mwalimu, wajua nyinyi msoma skuli mumedhulumiwa sana. Hebu kuwa mkweli wewe ni mwalimu, watusomesha sisi ni wanafunzi. Kila swala ulizalo mimi najibu. Unajua katika akili Mwenyezi, katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu amejalia kila mtu amempa kipaji ambacho kwamba cha tofautiana na mwingine. Kuna watu ni mahodari katika kuzungumza, lakini mpe kalamu, amwambie bwana, hebu niandikie, nipe wasia mzuri kwa maandishi. Ni wake huno hajui kuandika, hana insha ya kuiweza kuielezea kikaratasi. Na kuna watu mpe karatasi alafu mwambie nataka maelezo, hebu nifahamishe, ni mpaka nifahamu. Yeye kwa kuandika, kwa kudraft ni mtu mzuri sana, aweza kuandika vitabu, aweza kutunga, aweza kufanya nini, lakini kueleza yuko kinyume. Sasa wewe mwanafunzi unamjua, kila ukimuuliza mashallah, lakini kwenye mtihani wewe waambiwa huyu amefeli. Kweli wewe utakubali? Kama wewe mwanafunzi uliomsomesha utakubali? Sasa inachokubidi wewe kama una insafu, sema huyu karatasi amepata 50, mimi simpi 50. Ninamjua huyu mwanafunzi, haiwezekani. Ima ana upungufu katika maelezo, ima kuna watu wanachukua mtihani ni kama vile hey, mtihani waja, msilale lale. Suala mimi naomba niulize hapa, upande mmoja ajibu mwanamume, upande mmoja ajibu mwanamke. Mtihani ni kitu gani? Mtu mmoja tu ajibu, wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Nini mtihani? Jamanini, sasa nyewe mtihani wenyewe mtaweza kufanya, jina lake hamulijui. Yaani nimekuja suala, ma huwa al-imtihan? Aha.
Kipimo cha kuangalia kama umeelewa ile ambao
Kipimo cha kuangalia ile umeelewa.
kama umeelewa vile utafunza.
Unajua zamani kuna watu wana, sisi tulisoma kwenye halaka. Unajua halaka ilikuwa hakuna mtihani. Kwa nini ilikuwa hakuna mtihani? Kwa sababu niliwaambia sababu zile mbili. Walikuwa wakisomesha bure na hawasomeshi. Sasa mimi ikiwa nataka kujua, mimi sina kusomesha, kwani mimi sikujui wewe? Sasa wewe mwalimu wako hakujui? Ikiwa mwalimu hawezi kumjua mustawa wa fahamu ya mwanafunzi, hoyo hafai kuitwa mwalimu. Samahani, lakini nawaambia hoyo hafai kuitwa, yani kuitwa haswa mwalimu. Unajua saa nyingine mtu anaweza kujiita jina, lakini ukimtia katika kipimo cha lile jina, kwa lile jina hafai kuitwa jina hilo. Sasa mtu asema kuna mtu mwenyewe yajiita Ronaldo, lakini mpira ukimuuliza we left au right, anasema sijui hata utaweza kwa mguu gani. Jibu sawa sawa, lakini nipo nipatakapo. Haya, sijui kikombe kitabaki kwako au kitabaki. Mwanamke mmoja ajibu. Hasiangalii mimi. Nini mtihani? Haya, hajibu.
Mtihani ni lengo lake kuu ni kurekebisha makosa.
Wewe eleza lengo.
Haya, mtihani hutumika yani kuangalia weaknesses za wale wanafunzi, sio ati kuangalia uelewaji wao.
Nitakuhoji hapo. Ikiwa mimi na sikuhoji wewe, yani mimi naihoji Na ihoji hiyo hilo jibu, ikiwa ni kujua weakness za mwanafunzi. Sasa sisi tumemaliza klasi, mimi nimejua wewe una weakness hiyo, lakini unaenda klasi nyingine, si ndio? Imenisaidia mimi kujua ile weakness yako. Unajua kuna madrasa nyingine hawendi kwa, yani mtihani wao ni kwa kitabu, utoke kitabu uende, hawana class, ni vitabu, na hawa ndio wamefaulu. Nieleza kwa nini? Kwa sababu mimi naweza kukupeleka wewe standard, mathalan standard 8, hisabu ya standard 7 hujaifahamu, utakwenda kuifahamu ya standard 8? Hebu niambieni, tuweni wa kweli. Huyu hisabu ya standard 6 hakuifahamu, standard 7 hakuifahamu. Kweli watarajia huyu atakwenda kufaulu katika hisabu ya standard 8? Aliyemfelisha nani? Mwalimu. Ilikuwa kwenye hisabu watu wawe na klasi ya hisabu kama hisabu, wawe na klasi ya physics kama physics, wawe na hisabu ya chemistry kama chemistry. Afauluo ende kwenye kitabu kingine, afauluo usitoke kwenye hichi kitabu kupelekwa kwenye kitabu kingine, kwa sababu lengo si kumaliza kitabu, lengo ni kukifahamu kitabu. Sasa ikiwa kwa jibu alolijibu ukhti yetu ni kujua weakness, madha baada ya kujua weakness? Wajua, ninapojua kosa, ninapojua tatizo, natakiwa nilifanye nini? Rekebisha. Sasa nitakurekebisha vipi kwa kuwa mimi nakupeleka kwenye level ya juu zaidi? Mimi nimekwenda kurekebisha, nimekwenda kukutosa. Wewe hukuweza kuoga kwenye swimming pool, nikutukue baharini nikakutose? Kweli utaoga? Sasa kuna baadhi ya institution wao hawendi kwa class, wao wanaenda, wao washaweka. Sisi tunataka mwanafunzi katika fiqihi mwisho asome Minhaji Atalibina, katika nahau tunataka asomeshe Alfia bin Malik mfano, katika kadhaa asome kadhaa, katika mustalahi Tadribu Rawi, katika wame. Sasa wewe mimi na wewe tunaweza tuko katika mustawa wa mwisho katika fiqihi, lakini kwenye nahau wewe umenipita kwa sababu fahamu yako katika kuifahamu nahau iko haraka wenda. Mimi bado fahamu yangu nzito, nitakwenda vile vile mpaka nielewe. Sasa kila mwanafunzi yuwatoka katika kile kitabu amekielewa ndivyo. Wajua sasa siku hizi kuna neno la Kiswahili sangine kuombea umeelewa? Umeelewa ndivyo? Umeelewa sivyo? Au sivyo? Kuna kuelewa ndivyo na kuna kuelewa sivyo sivyo. Na wanafunzi wengi huelewa sivyo, lakini haiwezekani kujulikana kuwa yeye ameelewa sivyo kwa sababu sisi tumsubiri kwenye mtihani. Sasa mtihani ni nini? Mtihani ni kueleza yale uliosomeshwa, ndio mtihani. Ushawahi kufanywa mtihani usolisoma? Ushawahi kufanywa mtihani usolisoma? Lakini sasa mwalimu anakuja anakwambia, wanafunzi, mtihani unakuja na ndo mtihani wenu wa mwisho, kwa hiyo bidii, mtihani unakuwa mgumu nu. Kwani uweje mgumu? Tutakwenda kuulizwa vitu vingine? Utakwenda kuulizwa uliosomeshwa. Mtihani ni kuulizwa uliosomeshwa, basi hakuna kitu kingine. Sasa anayejibu ni kweli alisoma, asiyejibu ni kwamba hakusoma, alikuweko tu kwenye klasi. Kwa sababu waweza, laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin wa rubba mustami'in walqalbu fi sama. Sangine waweza kuzungumza na mtu kumbe mwenyewe uko mbali. Hey, ha? Umesifahamu nini? Ha? Wewe umeona kusikiliza, lakini moyo ndio usikiao. Haya masikizi yamewekwa ni ala tu ya kuweza kufikisha. Sasa ni muhimu katika kusomesha tuhakikishe tunaowasomesha wamefahamu tunachowasomesha. Na hichi kitatusaidia vipi? Kwanza mimi kujua mimi naenda somesha nini? Mimi naenda somesha nini? Pitia mpaka nijue mimi leo naenda wasomesha kitu kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa.
Alafu na wewe mwenye kusomeshwa, pitia utakachosomeshwa katika kitu ambacho kwamba mimi mwisho kwenda kusoma kilitusaidia kwamba walimu zetu wote walikuwa kabla ya kuingia wakituuliza, leo tutasoma nini? Leo tutasoma almafuulu bihi. Mafuulu bihi wewe umefahamu nini? Wewe mwenyewe mwanzo ataka kujua wewe umefahamu vipi. Sasa wewe mimi najua mimi leo naenda klasini sio brainwash. Mi naenda klasini najua mimi leo naenda kusomeshwa kitu. Katika kupitia kuna ibara hapa ndo imenitatiza sana. Mimi nitakuwa na concentration yangu iko hapo na pangojea kwa nguvu, kwa sababu hapa sija pafahamu. Nikitoka lazima mimi nitatoka nimefahamu, kwa sababu ile darasa nilikuwa naijua kabla na nimeipata tahakiki baada, au nilijua sivyo nikajulishwa ndivyo. Umeona ilivyotusaidia? Sasa huyu mwalimu akapewa wale wanafunzi ambao kwamba tumewapa jina tuwaitwa wanafunzi mabunga, yani wanafunzi wale ambao kwamba batiul fahmi, si haraka kufahamu, wana shida sana. Asema nilipo siku ya kwanza kuingia klasini, kitu cha kwanza niliweka kila mtu, nataka mukae separate separate, musikae kama hivi. Alafu nikamu jina lako, jina lako Salimu, na wewe Saidi, na wewe Othmani, na wewe Hasani, sawa namna hiyo. Wewe Mariam, wewe Fatma, wewe Khadija, wewe Zainab, wewe Umu Kulthum, sawa. Haya, sasa nikaanza, Mariam, ndoto yako nini? Mimi nataka kuwa dokta. Oh, Dokta Mariam. Kuanzia sasa wewe ni nani? Dokta Mariam. Salimu, ndoto yako? Mimi nataka kuwa pilot. Kwa hiyo kuanzia sasa wewe unaitwa nani? Ndio anaitwa pilot au captain? Captain Salim. Wewe, mimi ndoto yangu nataka kuwa mbunge. Okay, honorable. Umeona, akawa kila mmoja akamuuliza ndoto yake, akampa, akawapa majina. Sasa wakawa lazima pale waitane, wakawa wanaitana namna hiyo, waziri fulani, sijui dokta mwingine, sijui pilot mwingine, ule wa kupeleka meli aitwaje? Ndo captain. Haya, mwingine sijui profesa, mwingine hivi vyeo vyeo vya kidunia dunia hivi, Mr, Mrs. Ah? Ustadhi. Ustadhi si cheo. Ustadhi Tanzania hata za nyaunjugu, ustaz. Umeona? Tumeipata hii picha. Sasa yule mwanafunzi ambaye yeye ni bunga, sasa ashajijenga katika fikra yake kwamba yeye ni nani? Pilot. Yule mwingine ashajijenga kwamba yeye imamu wa Maka. Mwingine ashajijenga kuwa yeye ni nani? Doktor. Mwingine profesa. Umefahamu? Sasa baada ya kumaliza namna hii, asema mimi ikawa sasa natamani kila mmoja kumfikisha katika ile ndoto ambayo kwamba yeye ameifikiria. Huyu anataka kuwa kamanda wa jeshi, huyu atakuwa sijui mkubwa wa polisi, huyu ataka kuwa mkubwa wa prison, huyu ataka kuwa mkubwa sijui anayesimamia, huyu ataka kuwa engineer, huyu atakuwa architect, huyu atakuwa sijui nini, huyu atakuwa nini. Kila mmoja natamani sasa imfikishie kile ile ndoto yao. Sasa akasema nikawa naanza kuwapa homework. Ikawa wengine wenda wakafanya, wengine hawafanyi. Wale ambao kwamba hawafanyi, wewe hufai kwa toka pale. Na kuanzia sasa si captain tena, wewe ni vile vile Salimu. Ikawa la mchoma yule kwa sababu ashalizoea lile jina. Umeona sasa, we Dr. Mariam hufai tena kuwa dokta, hata nasi Mariam hufai, toka pale. Sasa likamchoma. Umeona? Akamweka, wakaweka pale njiani. Sasa wale wakiitwa tuitwa, we Mariam, we Salimu, we Fatuma, we sijui nani, we sijui nani. Na huku waitwa, hello Captain Fulani, hello pilot fulani, hello major general fulani, hello sijui fulani fulani. Umenifahamu? Wale wanasikia uchungu, kwa nini wenzetu wanaitwa kwa majina makubwa, sisi twaita? Wakaanza kujirekebisha, wakaanza, ilikuwa tatizo lao wakipewa homework wao wavivu, wakaanza sasa hard working. Lengo na madhumuni ni arudi aitwe honorable, aitwe doctor, aitwe professor, aitwe sijui muhandisi fulani, aitwe. Angalia ile punishment alowapa, hakuna sijui chapa sijui nini sijui nini sijui nini. Wakarudi wakawa kwenye high level wale wanafunzi wote. Amini usiamini, anasema huyu, wakati wa ule mtihani wa mwisho hakuna katika ile shule wanafunzi waloleta natija nzuri kama wale mabunga. Ndo wakatoka wanafunzi high, wako high level, yani wameshinda kwa namna haijawahi kutokea. Kipi kilimsaidia? Kwanza kujua malengo yao. Pili, ni namna gani alitumia njia ya kuwaweza kuwafanyisha kwamba kweli nyinyi mwaweza kuwafikia hao malengo. Maanake mimi ninapoingia klasi nikaona kuna mwanafunzi yeye hana hamu kabisa, huyu atanipotezea wakati. Mimi nimekuja kupoteza wakati kwa ajili ya huyu. Ikiwa mimi nitaingia klasini kila ni muulizalo wanijibu, haina haja kusomesha. Sitataka yule asojibu ndo tumfanye na yeye aweze kujua namna ya kujibu. Lakini ikiwa mimi sasa kila nimuulizao kama arkanul islami, nyote mkajibu kama arkanul islam. Sasa mimi niseme mimi leo nataka kuwafundisha arkanul islami khamsa, nyote mmejibu. Mtu hufundishwa asokijua, akijuacho hafundishwi, hukumbushwa. Sasa wale ambao hawajui ndio watakiwa tuwe na focusing sana, namna gani tuwafanye wasojua na wao wawe wajua. Sasa ukiwa mwalimu ujue wewe ni mwalimu wa kumfundisha asiyejua, ama ajuae humfundishi. Mtu hawezi kuja kukufundisha. Hebu ni kuwa kweli, mtu akwambie bwana, mimi nitakufundisha jina lako, utakubali? Ingawa hakuna kitu kigumu kwa mtu kukitamka kama jina lake. Mimi hakuna jina zito kama langu, so mimi siliiti hasa kwa kule nimebahatika, sipambani na wanaoitwa jina langu, na upata challenge kurekebisha watu, manake ni jina mnahitaji kizungu si, unique si sana, sio? Siku moja kuna mtu aliniambia bwana, nataka jina unique. Ni kila mtu ajua ambaye aliko, kamwambia basi muite Israeli ndio unique. Siasikia, lakini kuwa tayari, usije ukamwita akaja mwenyewe original. Sasa mtu hafundishwi akijuacho. Wewe utakubali hivi mtu akwambia bwana, mimi nitakufundisha hilo jina lako, ingawa labda akwambia mimi nataka nikufundishe maana ya jina lako. Manake wingi tuna majina hatujui maana, haswa haya majina mapya mapya. Unakuta mtu amejiita jina hajui kamwe, ukienda kulipekua pekua jina la shetani. Ushakumwambia sasa mfanye nini? Sasa bakia wewe kuwa shetani. Kwa sababu shetani ana maina mingi bwana, lakini lililokuwa maarufu ni shetani, lakini kuna majina mengi. Sasa mtu amekwenda kujiita bahati mbaya mpaka amekuwa maarufu. Sema sasa mfanyeje? Sasa ndo kamwambia basi baki wewe shetani. Wewe usiwaambie wewe ndani wako, lakini jua wewe jina lako ni jina la shetani. Sasa ndugu zangu, nyinyi mko kwenye muhima mkubwa sana, yaani mko katika jambo ambalo kwamba ni muhimu sana sana. Hakuna kazi inayopendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuwafundisha wenzako. Inna Allaha wa malaikatahu, la sema yeye, yusalluna ala muallimin nas alkhaira wa hatta alhitanu fil bahri yastaghfiruna la, wale samaki wanakutakia msamaha. Sasa training utakao, usingojee kwenda kufanya training mahala, training anza hapa hapa. Vipi utaweza kukaa na yule asofahamu? Sasa ikiwa we mwenzako huyu, wewe ukuweza kumfahamisha aliyoko college, utaweza kumfahamisha aliyoko hadhana? Wewe Ikiwa aliyoko college, manake hapa nyinyi nyote mlokuya hakuna alokotwa ndiani, mushawahi kutoka katika marhala kadhaa za kusoma. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa ikiwa wewe huwezi kumfahamisha huyu uliokuwa naye katika marhala kama hii, utakwenda kupambana na kijana huko ameitwa na hulia na mamake, mama, mama, hutoweza. Anza hapa, mstahimilie huyu, jaribu usikubali kuona wewe uko wawashinda wenzako. Usikubali kuwa wewe wawashinda wenzako, kubali wenzako wakushinde, ushindane na wao. Watamanie wenzako wakushinde, utawashinda wao. Kuwa mkweli. Na Mtume swalla sallam alituambia, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsihi min alkhair. Ukitaka wewe kwa upate mazuri, mpendelea mwenzako. Na hii kaida wanasema, wewe humtamanii mazuri mwenzako ila hakika wajitamania wewe, na wewe humtamanii mabaya mwenzako ila hakika wajitamania wewe mwenyewe. Sasa ukitaka wewe ufaidike. Mimi nimeona wakati nilipokuwa nikisoma, yani mpaka sasa mimi nasoma, lakini nikisoma kwenye system za madrasa tulikuwa tukiweka halaka, tukikubaliana, bwana wewe utatupitisha somo fulani, wewe utatupitisha somo tena, wape wale somo ambalo kwamba wewe hulijui. Kwa hiyo una kazi ya kwenda kuhakikisha ili somo kwanza umelipata vizuri vizuri. Kwa hiyo lile somo ambalo kwamba wewe hulipati ndo njoo tusomeshe sisi. Mimi nitasomeshaje elimu mwenyewe silijui? Nenda kaliulizie. Sasa utaketi. Lakini sasa ona mimi uzuri wake nitakuwa mimi nawasomesha watu as a friendly. So wanafunzi wenzangu twajuana. Sitoona haya nikikosea, sitoona haya kukosolewa, kuliko umeingia klasi, ustadh, hiyo si file, hiyo ni mafuulu. Utaona haya. Lakini wakati umekaa na wenzako sasa, anza hapa, anza hapa, ndio utakuwa kwepesi huko. Anza hapa. Usipoweza kuanza hapa, pata kushinda huko. Chukua hii. Usipoweza hapa, pata kushinda huko. Anza hapa. Na lengo kubwa lihitajikalo, wama umiru illa liyabudullaha. Ikhlasi ndio siri ya kazi zote, siri ya ibada zote. Ibada zote malipo yake ni ngapi? Ibada yoyote uifanyao malipo yake ni ngapi? Hamjui? Mtume asema alhasanatu alhasanatu biashri amthaliha, maana yake jema hulipwa kwa ngapi? Lakini mimi nakwambia jema hulipwa zero. Ile kumi, kumi ni zero na ngapi? Wewe bado utapata zero. Moja utaipata wapi? Kwa ikhlas. Kwa mtu amefunga kuonesha watu kwamba yeye hufunga kila Jumatatu na Hamisi, lengo watu wapate kufunga ni hasana si hasana? Tuate, kwa sababu saumu haijulikani thawabu zake. Mtu apende sana kuonekana, mimi bwana sikosi swala ya dhuha, yani yuwaswali show off. Si tunajua swala ni hasana si hasana, na jema hulipwa kwa ngapi? Kwa 10. Je, yule amepata 10? Bado ana ile zero. Nafasi ya kupata 10 ni ikhlasi yako. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisin. Na Mwenyezi Mungu katika aya nyingine alimwambia Nabii Allah Musa, aqimi salata li dhikri, kwa ajili yangu, ajili yangu, kwa ajili yangu. Na ile aya ya mwisho Suratul Kahfi yasemaje? Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan, kisha wala yushriku biibadati rabbih, ndo upate 10. Kwa hiyo ikhlasi, ikhlas na ikhlasi itaanza wakati wewe ulikuwa wasoma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia humwafikia mwenye ikhlasi hata kama si Muislamu, na hamwafikii ambaye hana ikhlasi hata kama ni Muislamu. Leo kuna Arabian Union, na kuna European. Mpaka leo Arabian Union haijafaulu, na wote Waarabu Waislamu. Kwa sababu gani? Hawana ikhlasi, warongo. Lakini angalia European Union, utatoka Faransa wewe mpaka ufike Ukrania kwa kitambulisho, na hawajuani hata lugha. Mfaransa akipita German hajui lugha ya Kijerumani, atapita sijui Sweden, apite Norway, apite hivyo hivyo, aingie Holland, kile kitambulisho tu. Walikubaliana kiukweli tuwe European Union, wakawa na ikhlasi, Mungu akawafikia. Muyemen ataomba visa mpaka nene basi, wewe utatoka hapa uende zako Saudia. Muyemen na Saudia wana boda, wewe wapata visa rahisi zaidi kuliko Muyemen. Lugha moja, dini moja, kabila moja, lakini hawana ikhlasi. Mungu amejalia mtu akiwa na ikhlasi humwafikia hata kama si Muislamu. Kweli ataka kufanya kweli, si masala ya maneno tu. Ikhlasi yako wewe, uko hapa, nia yako nipi? Na nia ina athari kubwa katika kufaulu kwa mtu. Nia ina athari kubwa. Tia nia. We nia yako ya kuja kusoma hapa ni kwamba umekosa university, sema si kwa ajili kwamba nimekosa, kwa ajili nalitaka hili jambo na hamunalo hili jambo, na Mungu atakuwafikia. Mimi nimefurahi kuona haswa wengi ni vijana, wengi ni vijana, tena wengi mabarobaro au wasichana. Fanyeni bidii, fanyeni bidii na Mungu atawatilia taufiki. Fasahihi niyata qabla al-amali wati biha maqrunatan bil awwali wa in tadum hatta balaghta akhira huzta thawaba kamilan fi akhira. Sahihi nia yako kabla hujaingia katika jambo. Saidianeni nyinyi kwa nyinyi, pendaneni nyinyi kwa nyinyi, nasihianani nyinyi kwa nyinyi, na mumtunge yeye Allah, muwe lengo kumridhisha yeye, vingine vyovyote mwatieni yeye, Mwenyezi Mungu atawapangia. Yule asemaje? Talabtu alilma lidunya fa aba alilmu illa an yakuna lilakhira. Mimi nilitafuta elimu kwa ajili ya dunia, lakini elimu ikakataa ila iwe ni akhira. Na hakuna kitu muhimu kama kusoma kwa ili umpate umjue Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa ni kuwa hii elimu iwe ni sababu ya kuweka karibu na Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.